Hello, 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 mambo vipi? Welcome to TRENDY TV. I go by the name of Noxy, aka the Black Medusa, baby. Na leo kwenye TRENDY TV bwana, nakuletea story fulani hivi amazing ambayo imeweza kutrend kinoma noma wiki hii. Na hii story inamuhusu the Million Dollar Voice, famously known as Diva the Bawse. Bwana Diva ameweza kutrendi kinoma noma kwa wiki hii. As we know, bwana Diva anafanya kipindi cha Lovey Dovey pale Wasafi FM, na kipindi chake hicho kimepokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wasanii mbalimbali wanaoenda kufanya interview pale na watu kibao kwamba Diva anafanya kipindi chake kwa kutumia kiki, yani anatumia kiki ili kipindi chake kiweze kwenda, na pia anaharibu brandi za wasanii ambao wanaenda pale kufanya interview. Hii inakuwaje? Tukirudi nyuma kidogo kwenye interview za nyuma, tunaona Diva alifanya interview na Rammy Galis, na pale alitokea mwanadada akidai kwamba anamdai Rammy Galis kiasi kikubwa sana cha pesa. Ukiachana na Rammy Galis tu interview yake, tunaona kuna interview ya Dullvani, ambapo Dullvani bwana, kuna mwanadada naye pia alikuja pale akidai kwamba ana ujauzito wake na kwamba Dullvani alimkimbia and all that stuff. Na pia ukiachana na hizo interview mbili za Rammy Galis na Dullvani, pia kuna moja ambayo ilitrend kinoma noma. Ilikuwa inamuhusu Lulu Diva. Lulu Diva pamoja na mtu mzima Lava Lava, ambapo tuliona Lava Lava akimpigia magoti Lulu Diva, kwamba ikaonekana kwamba kama walikuwa ni wapenzi, kitu kama hicho, lakini watu walifikiri ni kitu ambacho ni cha ukweli, lakini few days later tukaja tukaona ngoma kutoka kwa Lulu Diva herself na mtu mzima Lava Lava, ambayo watu wakashutumu kwamba hiyo ilikuwa ni kiki tu ambapo ilifanywa kwenye kipindi cha Lovey Dovey cha Diva the Bawse. Na hii imesababisha watu wengi sana kumshutumu Diva kwamba anatumia kiki ili kusukuma kipindi chake kiweze kupata fan base kubwa, kiweze kufuatiliwa zaidi na kwamba anaichafua sana Wasafi Media. As we know before Diva the Bawse kuwa Wasafi FM, alikuwa anafanya kazi Clouds FM ambapo alikuwa anatangaza kipindi cha Allah za Roho ambapo currently kinafanywa na Moj, lakini before Moj alikuwa anakifanya Diva, na baada ya hapo Diva akahamia Wasafi Media na tukaona vitu vingine vikawa vinaendelea hapa kati kama vile Diamond Platnumz kumnunulia gari, kusaini mkataba naye kwa ajili ya kujiunga na Wasafi FM na vitu kama hivyo. As we know, Diva bwana ni mtu wa matukio mengi sana na alikuwa Team Harmonize kabla ya kuingia Wasafi Media, na hatujui kilichomfanya Diva ahame kutoka kuwa Team Harmonize mpaka kuwa Team Wasafi, lakini tuachane nayo mambo hayo, tuachane nayo kabisa bwana, twende na story hii ya tuhuma hizi za kipindi cha Lovey Dovey ambako kimepata tuhuma hizo. As we know, kupitia show ya Lovey Dovey bwana, Rammy Galis aliweza kuongea pale pale kwenye show. Akaanza kumlaumu sasa Diva, akaanza kumwambia Diva kwamba Diva anamharibia brand yake ambayo amejaribu sana kuibuild kwa muda mrefu, kuijenga kwa muda mrefu, na kwamba kabla ya show angemuita pembeni, wangekaa wangeongea kuliko kumfanyia surprise ya kumuita yule dada ambaye alikuwa anadai kwamba ana madeni makubwa sana, kwamba anamdai Rammy Galis kiasi kikubwa sana cha pesa. Kwa hiyo Rammy Galis bwana alitoa malalamiko hayo kwamba Diva anajaribu kumharibia brand yake ambayo yeye ameijenga kwa muda mrefu. Na pia ukiachana pia na Rammy Galis, hii issue pia ipo kwa Dullvani. Dullvani ambako pia kwenye show ya Lovey Dovey alikuwa surprised baada ya mwanadada ambaye alidai kwamba ana ujauzito wa Dullvani kudai kwamba Dullvani amemkimbia and stuff like that. Kwa hiyo wasanii walikuwa wanalalamika sana kwamba wakienda kwenye kipindi cha Lovey Dovey cha Diva, Diva anawashusha brandi yao, anawachafua kwa tuhuma kama hizo kiki. Kwa hiyo kipindi cha Lovey Dovey bwana kimeweza kupata tuhuma nzito sana pale Wasafi Media. Personally mimi nasubiri sana kauli na tamko la Wasafi Media na tamko la Diva. Na pia watu wengi walikuwa wakilalamika sana kwamba Diva anatengeneza kiki ili kupata fan base kubwa kipindi chake cha Lovey Dovey, na kwamba watu wakasema kwamba media ya Wasafi pia nayo inashiriki katika hili na kwamba inaharibu kwa sababu inatengeneza fake content ambazo hazina maana. Hili ni kutokana na swala la Lulu Diva na Lava Lava, ambapo hili lilitengeneza sana watu wengi kutukana, kulalamika kupitia Instagram page kwamba bwana, kumbe wanatengeneza ni kiki, na kwamba Diva naye alitumia kipindi chake kushiriki ili kupush ngoma ya Lulu Diva ya Samahani ambayo alimshirikisha mtu mzima Lava Lava ili iweze kwenda. But mimi nasubiri sana tamko la Diva Kwenye hili swala. And also tunajua kabisa kwamba Diva ameweza kufanya kazi Wasafi Media mwaka huu, lakini bwana, tuhuma zimeshaanza kutoka, yani hazichelewi, zimeshaanza kutoka, but tunasubiri tamko la Diva, tunasubiri tamko la Wasafi Media, na pamoja as we know kwamba kipindi cha Lavidavi kinaruka hewani kila Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 za usiku. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kwamba Diva atatoa tamko lolote kuhusiana na tuhuma hizi anazozipata kupitia kwamba kipindi chake kinatumia kiki ili kuruka hewani kupata fan base kubwa. I don't know, we're waiting for Diva to say something about this. Na pia tunasubiri Wasafi Media wataongea nini kuhusu kitu kama hichi. Je, Diva atakuwa rehani kutokana na tuhuma hizi kwamba amechafua media or what? We don't know, but tunaendelea kusubiri kitu gani kitakachotoka. Personally, I'm waiting for Diva, I'm waiting for Wasafi Media. What are they going to say kuhusu tuhuma hizi? Well, for the meantime, kama unataka kujua hii story itakuja kuishiaje, make sure you subscribe our YouTube channel at TrendyTV, na pia nenda Instagram ukafollow at TrendyTV, utapata taarifa zote na kuhusu story hii na zingine kibao zinazokujia. My name is Noxy, you can call me the Black Medusa. This is TrendyTV.